Mimi kwanza nashukuru kwa aliyetoa hii idea, ndugu yangu Steve Nyerere ameona mbali sana. Hakuna kitu kizuri katika maisha kama kuombea au kuwarehemu ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki, au pia kuwatolea sadaka hiyo makanisani au msikitini. Ile ndio inawapa pointi kule walipo, ile ndio inakuwa mbolea au chakula chao walipo, na Mungu anawastiri. Kwanza ni jambo kubwa sana, napongeza jitihada zake. Na pia niko hapa kwa ajili pia ya kusapoti, lakini pia nitakuwa ni mmoja kati ya watakaotumia stage ile kuimba baadhi ya nyimbo za wale ambao walikuwa wametangulia mbele za haki. Wanamuziki wa bendi wapo ambao tulikuwa nao, wakina Migolas, wapo wakina Banza Stone, wapo wakina TX Moshi, wapo wakina Maina, wapo wakina Oseni Jumbe, wapo wengi. Kwa hiyo mimi binafsi nitakuwa pale katika jukwaa kwa ajili ya kuimba ama kukumbusha. Leo ni siku ambayo tutasherehekea maisha yao, lakini ni jambo jema, nafikiri tulichelewa kulifanya. Nimwombee Mungu Steve Nyerere kama atamjalia alifanye hili jambo ikiwezekana kila baada ya mwaka, na si kwake, kwa yoyote ambaye pia atavutiwa na jambo hili lilo jema. Mimi nafikiri ni jema sana, basi wakachukua pia idea na kuiboresha zaidi wakafanya. Ni kikubwa tu, lakini nimesikitishwa pia na wale watu ambao wanasema kuna swala zima la kisiasa liko ndani yake. Hiyo ni dhana mbaya, si nzuri. Mimi sidhani kama hawa marehemu watapiga kura kwa huyo labda wanafikiria labda nani. Kwa hiyo tutoe dhana tofauti, tuungane kwa pamoja. Swala hili wengi hao ni ndugu zetu, tulifurahia kazi zao, walifanya vizuri, walikuwa wanafurahisha Watanzania, wamejitoa katika sanaa kwa uwezo wao wote. Leo hii hawapo tena. Basi ni vyema kwa mashabiki na wale ambao wanasapoti sanaa zao, basi tuwaombee, ni jambo jema sana.
Katika orodha uliyoiona hapa ya wasanii wa dance, ni upi ambaye ulikuwa una feel zaidi na ambaye leo utaimba wimbo wake?
Kwa kweli mimi unajua wasanii si ni ndugu. Sanaa kwa pamoja inatuunganisha wote, ndio maana kuna wa maigizo, wako wa comedy hapo, wako wa taarabu, wako wa dance, wako wa bongo flavor na mbalimbali. Mimi wote, lakini hususan sana sana kabisa kakangu Banza Stone. Banza Stone ndo alitoa jina la Chazy Baba. Mimi nimeingia Twanga Pepeta mwaka 2004, naitwa Charles Gabriel Cyprian. Lakini uwezo wangu wa kazi nilichokuwa nakifanya stejini, Banza Stone kilimvutia zaidi na kusema huyu ni Chazy Baba. Yeye Banza Stone, nitazidi kusema ukweli ambao uko ndani ya moyo wangu kwa wasiojua. Jina la Chazy Baba lilitoka katika kinywa cha Banza Stone, Generali Santa Maria aka Mungu mtu.
Tupe kibao chake kimoja kwa flavor fulani hivi.
Sababu ninayo nia, ninayo uwezo, ninao Banza Stone, twanga pepeta kama bomu la nyuklia yeye. Sababu ninayo nia, ninayo uwezo, ninao Banza Stone, twanga pepeta kama ndege ya B52 yeye. Iko hivi.
Asante sana.
Banza Stone ametuachia mtoto wake ambaye ni Aston, ambaye pia anafanya vizuri kwenye kiwanda cha Bongo Flava.
Yes.
Labda ushawahi kukaa naye au ushawahi kumshauri pia aingie kwenye mziki wa dansi?
Kiukweli sisi kawaida yetu Twanga Pepeta tuko karibu sana na familia za wale ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki. Tunawashauri kwa sababu hata sisi wenyewe bendi ya Twanga Pepeta inaishi tofauti na bendi zingine. Ndio maana hata ukiona management yetu huwa haitumii nguvu kubwa kuongoza wanamuziki. Utasikia ukatoka karudi, katoka karudi, katoka karudi. Sababu tunaishi kama familia na ndugu, tunashauriana kuhusu maisha binafsi ukiachilia kazi. Hawa watoto wote mpaka watu wa Migolas, watu wa kina Aisha, tuko nao kama familia, tunajaribu, lakini naona amebobea kule. Lakini muziki ni muziki. Mimi nachomuombea ni mwanangu yeye afanye vizuri. Kila katika sanaa ina watu wake. Kwa hiyo akipambana katika Bongo Flava vizuri, akaangalia soko, sababu muziki unataka kuangalia soko, muziki unahitaji nini, basi Mungu atamjalia, atatoboa. Yes.
Na pia kwenye kazi zake Banza Stone katoa kazi nyingi sana, hit song nyingi sana.
Yes.
Kwake yeye uga ananufaika vipi kupitia kazi zake yeye?
Twanga kuna utaratibu wa mtunzi. Yaani ukitunga wimbo na kushiriki. Unapotunga wimbo unalipwa, kuna percent ambayo inakulipa. Lakini ukishiriki pia unalipwa. Inakuwa wimbo unakabidhi kwa kampuni katika band.
Hiyo ndio taratibu ambayo tulikuta na tukuweza ni kama katiba ya bendi. Ila kama kuna nyingine tofauti, hiyo ni management ya Shabaraka na kaka zake, wanajua wanafanyaje. Lakini mimi siwezi kuiongelea sana hiyo, nikaongea vitu ambavyo vikawa sivyo. Kumbe kuna taratibu ambazo zinaendelea pembeni ya baina ya mwajiri wetu na msanii.
Banza Stone ameacha pengo gani kwenye hii tasnia ya dance?
Pengo kubwa sana. Banza Stone ni mwanamuziki ambaye alikuwa anaelewa nini anachokifanya. Banza Stone alikuwa ni nuru katika muziki wa band. Banza Stone ni mtu ambaye mbunifu wa hali ya juu. Hata tungo zake unasikia alipita sema kuta kibanda kimeandikwa mtaji wa maskini. Yeye alitunga wimbo mtaji wa maskini, mtu pesa, na kweli bila pesa utakuwa nani?
Ule mtaji maskini pia aliyekuwa marehemu Mkapa aliendaga, alikuwa mkoa gani sijui, kusini, akakutana ni kitu kama kile, afa kaja kwenye hotuba akakiongelea ya
Yes. Ya kusini. Yes. Akakiongelea. Basi Banza Stone alifanya kuwa wimbo.
kwa wimbo.
Kwa hiyo ni mtu mkubwa, pengo lake ni kubwa kwa sababu hakuna kama Banza Stone. Banza Stone alikuwa ni mmoja tu na hatuko naye. Sisi tutaenzi kila alichokifanya kizuri na kuboresha tu. Kwa hiyo Banza atabaki kwa Banza na Mungu amempenda zaidi, katangulia mbele ya haki. Tutaheshimu uwezo wake na kazi yake ambayo ametuachia na tutazidi kumwenzi.
Na pia ulikuwa upo karibu sana kipindi cha nyuma na hisi mpaka sasa hivi na kiwanda cha Bongo Movie.
Yeah.
Kipindi kile ulikuwa na karibu na kina Wema Sepetu, ushakudate naye kama sikosei, na pia kina Kanumba, ilikuwa ni watu ambao mmekuwa pamoja kama sikosei.
Yes.
Kwa upande wa tasnia ya Bongo Movie, kwa Kanumba ni kitu gani ambacho labda ulikuwa unakikumbuka au ulikuwa unakipenda zaidi?
Kanumba alikuwa rafiki yangu. Yaani ukiachilia yote, Kanumba alikuwa rafiki yangu. Kanumba alikuwa fansi wangu mkubwa. Kanumba ukiachilia kuigiza mambo ya film, Kanumba alikuwa anapenda kuimba. Kanumba alikuwa anafuatilia muziki sana kuliko wanavyomfikiria. Kanumba alikuwa anapenda kupiga gita, Kanumba ana play keyboard, Kanumba anapenda kuimba. Kwa hiyo mi Kanumba alikuwa swaiba wangu. Nafikiri mpaka umauti unamfika Kanumba, nilikuwa tayari mimi na mawasiliano naye, anakuja katika show yangu wakati niko Mashujaa. Kwa hiyo umauti ulimkuta akiwa anakuja kwenye show yangu pale Green Acre Victoria. Na kuna baadhi ya wageni wake aliniambia, naomba Charles uwakaribishe, uwe nao, uwatafutie sehemu wakae, mimi niko njiani nakuja. Ndio kwa bahati mbaya umauti ukamkuta. Kwa hiyo mimi kwa Kanumba ni swaiba wangu, ni mtu ambaye pia aliniuma zaidi, kwa sababu unajua unaongea na mtu hapa ndani ya masaa matatu na huyo mtu anakimbizwa hospitali. Unafika hospitali unaambiwa mtu bwana tuko naye. Kwa hiyo ilikuwa hivyo historia yangu mimi na Kanumba, na ndio maana hata niliweza kutunga wimbo siku ya msiba wake haraka sana. Siku hiyo natoka Muhimbili niliingia studio na nilitunga wimbo wa maombolezo wa Kanumba.
Kuna soundtrack au kuna nyimbo yoyote kwenye movie zake ambayo ishawahi kumtungia?
Hapana, sikuwahi. Sikuwahi. Yeah.
Kwa kweli ni filamu gani ambayo kwa kweli ni the best?
Uncle JJ. Uncle JJ kwa pesa sana suburio suburio.
Yeah. Na kitu kama kimekosekana kwa baadhi ya nani Bongo Movie sasa hivi ni hawaigizi na watoto kama sikusei, lakini kipindi hicho Kanumba alikuwa anaigiza sana na watoto. Kwa kweli labda ni kitu gani ambacho labda wanakosa ubunifu au kitu gani ambacho kinakosekana kwa Bongo Movie sasa hivi?
Mimi nafikiri kila mwigizaji anakuwa anachora script na mtazamo wa movie yake pengine anavyotaka iwe. Sasa Kanumba naona alikuwa anapenda, ndio maana Kanumba aliwa inspire warembo kuingia katika movie, sio wasanii, walikuwa wasanii. Yeye alikuwa anatanua wigo wa uigizaji. Kwa hiyo alikuwa anasema sasa hivi naingiza warembo, yani anatafuta mvuto katika zile movie. Kwa hiyo alikuwa na vitu vingi sana, ubunifu wake ulikuwa mkubwa sana. Mimi nafikiri wa sasa hivi pia wana taratibu zao ambazo wao pia hawakuzipanga, lakini pengine watakavyokuwa.
Kwenye
Mangwea ni Mnyamwezi. Mimi nimevaa Mangwea kwa sababu ni Mnyamwezi. Mimi ni mwanamuziki wa dance, lakini nilikuwa nakubali kazi za Mangwea. Mangwea kimziki, yani Mangwea ni kijana alikuwa ana power kubwa sana katika muziki wa kizazi kipya. Sema Kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu akasema acha na mimi nimtwae huyu kipenzi chenu. Alikuwa na mchango nafikiri kati ya marejendari wa Bongo Flava. Huwezi kuacha kutaja jina la Albert Mangwair, mtoto wa mji kasoro bahari.
Na kwa Godzilla kuna kipi ambacho nakikumbuka kwa King Zizi?
Ni ufanisi mzuri. Godzilla alikuwa create. We Godzilla mpigie biti hapo pana kuchania. Godzilla anamfananisha katika muziki wa Bongo Flava. Godzilla anaweza kumuita kama Dr. Remy. Remmy Ongala. Kitakacholia hataimba hapo hapo.